Wenzako akiwa wamechangamka, obvious utabaki kuangalia kwenye TV, utaangalia wenzako wanachukua ubingwa tu, wanafanya unyama wao na wewe unaendelea kuwatazama. Sasa Simba ni kama wameamka kutoka kwenye zile shida ambazo walikuwa nazo kwamba si ubaya ubwela. Yani nyinyi kama mnatengeneza mipango huku, kumbe na sisi tuna uwezo tunatengeneza namna hiyo hiyo. Ndicho ambacho wameamua kuwajibu Singida Black Stars, kwa sababu kuna taarifa pia kuna wachezaji wengine wa Singida pia wameombewa uraia. Kwa hiyo inawezekana akawepo akapata uraia wachezaji wengine akiwepo golikipa wao mpya huyu ambaye amekuja Nigeria. Na watu wamefika mbali, ni golikipa ambaye wakati Singida wanamtambulisha wakasema kwa makubaliano rasmi na Young Africans, wakati mchezaji huyo hajawahi kusaini Young Africans, hajawahi kufanya mazoezi Young Africans.
Na Young Africans.
Kwa najiuliza kwa nini makubaliano rasmi na Young Africans? Maana yake kumbe ukikaa chini sasa ukatoa stress zako za mwezi wa Januari, kwa sababu ada tumelipa, tunafikia muda wa kuwaza mambo mengine, unajiona kumbe golikipa huyu anakuja kuingia kutoka kwenye ile orodha wachezaji 12 wa kigeni. Anakuja kusajiliwa kama mchezaji mzawa kwa lengo moja tu, aende akacheze endapo Djigui Diarra hayupo.
Hapo hapo Faras, kuna hoja nyingi ambazo zinaendelea kwamba wachezaji wa kigeni wanapokuja Tanzania huenda kuna vibali na kuna kodi za kulipa wachezaji. Watu wengi wakaenda mbali, wachezaji 9 ni wengi sana, ama Simba wanakimbia zile vibali na kodi ambazo wachezaji wanatakiwa kulipa. Hizo ni hoja tu wadau wametengeneza.
Narudia vile vile Singano kwamba siamini kama Simba wako serious kwenye kuwaombea wachezaji 9, kwa sababu hata hao wachezaji 9 wenyewe ukiwatoa wachezaji ambao wana sifa kuichezea Taifa Stars hawafiki 9 katika wachezaji wote wa kigeni waliokuwepo Simba wenye sifa kuichezea Taifa Stars hawafiki 9. Huwezi kuniambia mimi leo Joshua Mutale ni orodha wachezaji 9 hao, kwa sababu mtoe Ngoma ambaye obvious kashacheza Kongo, hawezi kuichezea Taifa Stars.
Pudo.
Mtoe mchezaji okay, Chemaloni hajacheza sana Cameroon, lakini sana sana utamtoa Ngoma ambaye Mavambo taifa lake la Angola huenda kwenye orodha wachezaji wote wa mpira wa miguu wanaocheza mpira wa miguu ambao ni wa Angola, huenda Mavambo halipo jina lake, hawamtambui. Yes, lakini unaweza ukafika Congo Brazzaville ambako pia ni taifa lake jingine, Mavambo hawamtambui vile vile. Kwa hiyo akaona ni chekeche hapa pa kucheza, nikichungulia Taifa Stars kwa namna ambavyo wanacheza hawa kina Mudathiri, wanavyocheza hawa kina nani sijui kina Himid Mao, unaweza kuzima na nikapata nafasi.
Afanyaje?
Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Lakini wachezaji wengi wa Simba hawana sifa kwa maana ya viwango vyao vya kawaida sana. Unaweza kupata wachezaji wazawa kama mfano nimekutajia Joshua Mutale, kuna wachezaji wengi wazawa wamemzidi. Unaweza ukafika kwa mchezaji Chemalon, kuna wachezaji yani uweze ukamwa eti leo Chemalon umbadilishe uraia awe Mtanzania ili aje acheze Taifa Stars, wakati una Hamza, una Mwamnyeto, una Baka, una Jobu, utakuwa unachekesha. Ndio maana waona Simba ni kana kwamba wanatania, na hata Yanga ambao wamesema mmeanza sisi tutamaliza tena, wao ndo wasiguse kabisa kwa sababu watazomewa. Yanga wana wachezaji wawili tu wenye sifa kuichezea Taifa Stars.
Nenda nani Farasi?
Pacome Zouzoua ambaye ana DNA na Ivory Coast ameshaanza kuitwa, ameshawahi kuitwa.
Of course.
Ni ngumu na atatuchekesha na tutamuona kumbe gorofani kwake hakuko sawa kama ataamua kuikana Ivory Coast kwa lengo aje acheze timu ya taifa ya Tanzania. Unaenda kucheza eneo gani Pacome Zouzoua? Hautocheza dakika 90 mbele ya Feisal Salum. Ili
Ni faida kwa Tanzania Farasi, kama kweli watafanikiwa kwa namna kikosi cha Taifa Stars.
faida kubwa, faida ni kubwa. Si mara ya kwanza Tanzania kuwakaribisha wachezaji ambao wanaomba uraia. Nilitolea mfano baadhi ya wachezaji wengi tu ambao si nature mataifa hayo. Mfano, nenda pale timu ya taifa ya England, Kyle Walker Mjamaika. Nenda kwa mchezaji kama Declan Rice ni Ireland. Nenda kwa Marcus Rashford ni Mjamaika. Nenda kwa Jadon Sancho ni Mjamaika. Nenda kwa Kobbie Mainoo ni Mghana. Yani ni wachezaji fulani ambao wana mataifa yao huko. Ila kwa kuwa either harakati zao za mpira walianza kucheza pale kwa maana ya England, ndio maana wamepewa ule taifa. Lakini si mara kwanza taifa la Tanzania kukaribisha hili. Kwa hiyo manake ni faida tunaenda kuipata kwa sababu tutakuwa na wigo wa wachezaji wengi sana. Leo Emmanuel Keyekeh pale Singida Black Stars anacheza eneo la kiungo, either namba 10, namba 8, ambako timu ya taifa ya Tanzania kuna Faisal, kuna Mudathiri Yahaya. Huwezi ukawaacha hao watu ukaenda kucheza na Emmanuel Keyekeh kwenye kikosi chako cha kwanza. Lakini anatuongezea tu wigo kwamba nje mwalimu sasa Morocco asiumize kichwa pindi ambako Faisal Mudathiri ametoka, nani nje, utamwangalia, utamchukua Gwalala, utaanza kujielewa Gwalala huyu ana kitu lakini bado hana experience.
Anatoka.
Anacheza Coastal Union, maana yake utaondoka na Keyekeh, utaondoka na Arthur, utaondoka labda na Damaro.
Chwake.
Kwa hiyo unaweza kuwapata wachezaji kama hao, lakini sio kwa ajili ya kuanza kikosi cha kwanza. Tanzania tuna shida kwenye striker.
Maybe tungempata striker bora ambaye yuko Tanzania, huyo hata Watanzania tungebeba mabango, huyu awe Mtanzania awe Mtanzania, tukaforce, lakini sio Ateba na Dube, sio Ateba na Dube bado.
Yani tukafosi. Ateba jina lake lipo, lakini na watu wakasema kwamba huenda akawa mbadala sahihi wa John Raphael Bocco Farasi.
Ateba unamchukua Ateba unamwacha Clement Mzize. Yaani kwamba Clement Mzize unampa kitu gani? Unampa stress tu. Hebu muache Ateba, muache hao wengine wote. Ishi na Clement Mzize, muamini huyu ndo Samata anayekuja. Wakati nyuma kuna Kevin John, kuna nani wengine wengi wangeweza kumsupport, lakini sio kukimbilia kila mchezaji awe Mtanzania.
Farasi, tumalizie na hii kwa upande wa wananchi Young Africans, kumekuwa na hoja ambayo wadau tukiwa tunamalizia malizia ni kwamba GSM ukilinganisha na anachokifanya hivi sasa Young Africans na anachokifanya hivi sasa Singida, kumekuwa kuna majina makubwa sana ambayo alikuwa anaimbwa yakija Young Africans, lakini mwisho wa siku ametoa Singida.
Sawa.
Tunamzungumzia mtu kama Jonathan Sowah, na watu wengi wakaenda mbali sana kwamba kunako hivi, kwa nini timu hizi kubwa scout yao hivi sasa imeanza kuyumbayumba, lakini Singida Black Stars imeanza kuwapiga piku. Ni kama watu wakapiga jicho la mbali kwamba huenda ile Singida ukawa hata GSM na Engineer Hersi wakawa wapo kwa njia ya pembeni.
Mimi itunze hii. Ninachokiamini dirisha kubwa la usajili Jonathan Sowah au Elvis Rupia au mastreka wawili. Mmoja wapo atakuwa striker namba 1 wa Yanga, mmoja wapo atabaki Singida Black Stars.
Jonathan Sowah na Elvis Rupia.
Mmoja wapo anaenda kuwa striker wa Yanga dirisha kubwa, mmoja anakuwa striker wa Singida Black Stars. Ni kama vile golikipa huyu wa kimataifa aliyekuja Singida Black Stars. Asipoenda kuwa Young Africans msimu ujao, basi ni Masalanga anaenda kuwa Singida Black Stars, anaenda kuwa Young Africans msimu ujao. Kuna wachezaji wawili hadi watatu msimu huu wanaichezea Singida Black Stars, ila msimu ujao wanaingia dirisha kubwa Young Africans. Na hiki ni kitu ambacho sidhani kama kina busara, kwa sababu obvious kuna ukaribu wa Young Africans na Singida Black Stars. Hilo sasa limekuwa halina kificho, kwa sababu pembe la ng'ombe halifichiki. Mtaanza kuficha taratibu, lakini kadri zinavyozidi kwenda itaonekana tu. Young Africans na Singida Black Stars hakuna mtu asiyejua kama wana ubia au wana DNA.
Huenda Engineer Hersi na
Tie mtu yoyote anayedili na usajili pale Singida Black Stars, alafu tujiulize huyu je ni ndiye yeye? Yaani usiniletee CEO Jonathan uniambie ndo anawajua wachezaji hawa wanaokuja. Uongo. Huwezi kuniletea Hussein Masanza afisa habari uniambie ndo anawajua wachezaji hadi wengine wa Brazil wa wapi sio Argentina walikuja. Ni uongo.
Anguko la Yanga linasababishwa na Engineer Hersi pamoja na GSM.
Alisababishwa na GSM wala na Engineer Hersi, ila linasababishwa na harakati za maisha za binadamu za kila siku. Harakati za mtu mweusi ndizo ambazo zinasababisha Young Africans inaanza kudondoka na inaiona inaweza ikaporomoka msimu ujao. Yes, naona kuna kiongozi mmoja sijui ni nani, lakini naona kama kuna mbunge mmoja ndani ya ofisi kubwa ya Young Africans. Yaani kuna mbabe mmoja wa Young Africans namuona anaingia bungeni. Akiingia bungeni ule mwamba, sioni kama asilimia kubwa kuitumikia hiyo wilaya ambayo anaenda kuwa mbunge ndo nguvu hiyo ataitumikia Young Africans.
Nani Farasi anaingia bungeni?
Tusubiri kuona kaka, sina bilioni 1 ya kumlipa mtu.
Shukrani sana.
Asante Singana.